Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Serikali ya Kenya yaifunga kambi ya kitalii iliyozua msafara wa nyumbu kwa muda usiojulikana, huku serikali ya Tanzania ikipongeza hatua hiyo. Tanzania imepongeza uamuzi wa serikali ya Kenya kwa kufunga kwa muda usiojulikana kambi ya watalii iliyokuwa ikizua uhamiaji wa nyumbu kati ya hifadhi ya taifa ya Serengeti nchini Tanzania na Masai Mara nchini Kenya. Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki ameitaja hatua hiyo ya Kenya kuwa ni uamuzi wa busara kiikolojia. Dr. Nzuki amesema hayo wakati akijibu taarifa zilizotolewa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira ya Kenya kufunga kambi hiyo ya Ngenche kwa muda usiojulikana ikisubiri tathmini ya mazingira. Imefafanua kwamba mahema mengine manne ndani ya kambi yaligundulika kukiuka sheria za mamlaka hiyo ya NEMA wakati wa ziara ya ukaguzi na maafisa wa serikali. Uhamiaji wa kila mwaka wa nyumbu milioni 1.4, pundamilia 300,000 na mamia ya maelfu ya wanyama wala nyasi kutoka hifadhi ya Serengeti nchini Tanzania hadi Masai Mara nchini Kenya na kurudi kati ya Julai na Oktoba ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii ambacho huvutia maelfu ya watalii kutoka ulimwenguni kote kushuhudia tukio hilo la kipekee. Wanyama kuhama kutafuta malisho na maji mapya, lakini uhuru wao wa uhamiaji ulikuwa unatishiwa baada ya kipande cha video kuenea wiki iliyopita ikionyesha watu wanaosadikiwa kuwa ni wafanyakazi wa kambi ya watalii huko Maasai Mara wakilazimisha kundi la wanyamapori kurudi nyuma baada ya kuvuka mto Mara. Kuzuia wanyama katika uhamiaji wao wa asili kulilaaniwa na ulimwengu mzima, na waziri wa utalii wa Kenya Najibu Balala akaamuru kuondolewa kwa kambi hiyo ya watalii. Lakini pia waziri wa maliasili na utalii wa Tanzania Dr. Hamisi Kigwangalla alisema kuwa wiki iliyopita kwamba serikali iko makini ikiangalia sana hali hiyo na utatuzi wake kwa amani. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.